Tushangilie kwanza kila group. Merci. Sasa tuone kwanza ba president, tuone kwanza komite ya kila group njo. Viongozi tatu ya bali mashamba iko banani? Basimame kwanza tubaone hapa mbele. President, vice yake, bengine bakali nje. Lakini batu ya shamba ndio maisha rudia kwa nyumba. Merci. President iko nani au president? Angali nje. Tunapita kwa group ya kufuata. Group ya wapi ndio iko na ba responsable yako hapa? Bataximani na bafundi. President ya shamba? Très bien. Tushangilie kwa president ya shamba. Eh? Merci beaucoup. Hein? Watu ya shamba biko na president mwa propre. Ile deja alama ya kwamba tutajenga. Vice yake iko wapi? Vice yake iko pale na secrétaire vile. Merci. President ya bataximen na bafundi mbalimbali apite bila hapa. Donc tutapitia ba president. Merci beaucoup. Merci. Merci. Ba fonctionnaire, batu ya leta na batu ya société. Présidente. Ouais. Uko présidente ya infirmière, hein? Merci. Tuko na mganga mmoja hapa si? Anatoka kwanza. Sasa zingine anaenda ita banganga ingine. Merci. Président ya Galengana. Galengana président, présidente iko nani? Pale tatoka présidente moja ya bei kali kabisa. Voilà, merci beaucoup. Karibu mama. Merci beaucoup. Président ya ba commerçant. Ya batu ya commerce. Tunatuma ba mama ya restaurant vile ku commerce. Ba payeur iko ku commerce. Président yabo iko nani? Yeye iko ku group ya ba taximen na ba fundi. Mtu mmoja hawezi kuwa ku group mbili. Nileta tu president mwa sasa hapa. Bafundi na ba mama ya restaurant banaingia yote ku group moya. Okay. Maana yake na bafundi ingine yote batu ya kazi ya mikono. Sasa ba pharmacien, ba boutiquier na ba payeur abiko hapa. Hata mbegu mbili tutatafuta babo kwanza. Merci. Tunabakia na group ya Bashanganer. Merci beaucoup. Bakolomboka. Hata barudishane nyuma tunayua tu kama force iko ngamba wapi. Merci. Asante. Merci beaucoup. Alléluia. Na ninawaza kila mtu yuko ku group tano ile. Kuliko tukuwe na group sita, tunarudia ku group eh. Sasa kai yetu mwana kufa wapi? Kai mwana tulileta kwa ajili ya batu ya commerce. Ilikuwa mkono ya dada moja. Kama haina mamambre comme ça unakuja unasema vile. Sasa batu yako banaingia kwa group ya wapi? Wewe kwa mfano uko group ya wapi sasa? Unakimbia kwa fundi vile. Merci beaucoup. Comme ça tunabakia kwanza na group ile tano. Sasa problem iko nini? Batu ile kila mtu na vice yake na secretary yake, babu ndio batabakia bachangamuzi yetu. Siku ingine tunaendelea na rambe, kama banaona iko na shuka, tutakuwa tu na reunion ile yetu ile kuleteana morale. Mambo tuko na kazi kubwa. Na unajua wakati kazi ya Mungu inasonga mtu iko vile wakati Mungu yuko anatafuta abariki mtu. Acha nikwambie hivi, Wakati unaona kazi ya Mungu inakuwa nguvu, Leo we mtu mmoja we rudia na envelope mbili, iko maneno ya hapa. Mungu vile anajua wewe pana na mapato. Lakini wakati Mungu anakusonga songa na kazi yake, Mungu yuko anatafuta afanya na wewe kitu moja. Ndio nasema tu usirudishane nyuma, tupime Mungu pamoja. Na ndio maana kisha kusoma pa verse fulani fulani tutaombea vile bakazi yetu. Tulisikia ku revision yetu kule ya kwamba inafaa tuchange kazi na nini na maombi. Ba president yetu banarudia kwanza, kila mtu kwa nafasi yake. Kazi yetu ya leo ingali mrefu, na mtu mmoja anatukamatia Biblia. Fungula Biblia, kitabu cha Kutoka. Tutasoma na Kiswahili mara moja. Kitabu cha Kutoka. Kama unataka kuandika ile verse huko na kaya yako ya kuandika verse, naandika kitabu cha Kutoka. Na nitaruhusu kila president au kila secretary aandike verse yetu ya leo ndani ya kae ya group yako pale. Nitakukumbusha. Andika kwamba verse yetu tatu ile. Andika ya kwanza Kutoka 35. Kutoka 35 verset 20 à 29. Kitabu cha Kutoka kipindi cha 35, tunasoma shairi la 20 hadi 29. Exode chapitre 35 verset 20 à 29. Andika verse yetu ya pili. Na mara hapo mtu mmoja anatutayarishia ile verse ya kwanza. Nani atasoma ile verse ya kwanza? Mama simama mara moja. Nani atasoma verse yetu ya pili? Pita na Biblia huko mara moja. Nani atasoma verse yetu ya pili? Ndio dada. Wewe unatayarisha kitabu cha kwanza ya Mambo ya Kale. Mambo ya Kale kipindi cha 29, 29, verse kutoka ya kwanza hadi ya 12. Unaandika kwanza Mambo ya Kale. Mambo iko na vitabu mbili. Ndio tunasoma kwanza kitabu cha kwanza ya Mambo ya Kale, Mambo kipindi cha 29, 29, verse kutoka ya kwanza mpaka ya 12, verse 1 à 12. Dada, kuja na Biblia yako mara moja huku. Tutasoma verse tatu yote na tutaeleza kifupi. Papa moya akuye na Biblia. Na venye biko unaandika deux Mambo. Pale itakuwa sasa kitabu cha pili cha Mambo ya Kale. Deux Mambo kipindi cha 31, 31, 31, shairi la 5 mpaka 12, verset 5 à 12. 2 Chroniques chapitre 31 verset 5 à 12. Bapapa banakatala Biblia, basi mama mwingine akuya tu. Mama mwingine afungule Biblia, tuko nasoma Kiswahili. Merci. Na sasa tunaanza kusikia Biblia yetu ya kwanza. Haleluya. Kaza kwa macho juu ya watu wenye uko na kusomea barua yako. Mama kuja huku isilete masiki.
Basi mkutano wote wa wana wa Israeli wakaondoka mbele ya Musa. Kisha wote waliohimizwa, wote wao nao wote walio na roho karimu, wakaja kumletea Bwana sadaka zao kwa kujenga hema la kukutania kwa utumishi wake wote na kwa kutegemeza mavazi matakatifu. Wakaja waume kwa wake wote waliotumwa na moyo wao, wakaleta vipini, pete za masikioni, pete za vidoleni, mikufu ya shingoni, namna zote za vyombo Vya dhahabu. Wao wote waliokuwa wametoa kitu cha dhahabu kumpa Bwana, wote waliokuwa na nyuzi za mbuzi na ngozi za kondoo dume zilizotiwa rangi nyekundu na ngozi ya pomboo, wakivileta wote walioweza kutoa sadaka ya fedha na shaba, wakamletea Bwana sadaka zao. Nao wote waliokuwa na mti wa mgunga ufaao kwa kufanyiwa kazi hiyo, wakauleta. Wanawake wote waliokuwa na ujuzi wakasokota kwa miguu za rangi na samawi na za rangi ya zambarau na hizo nyuzi nyekundu na hiyo nguo wa kitani nzuri. Na wanawake wote ambao mioyo yao iliwahimiza katika hekima wakasokota hizo nywele za mbuzi. Wakuu wakaleta vitu vya akiki na vitu vingine vya kutilia katika kisibau cha kuhani na kifuko cha kufuani na mpaka pale na manukato na mafuta ya taa, mafuta ya kupaka na ubani safi yenye kunukia vizuri. Watu wote wanaume kwa wanawake waliotumwa na moyo wao kuleta kitu kwa kazi hiyo zote zilizoamuriwa na Bwana kwa mkono wa Musa zifanyike, wana wa Israeli wakamletea Bwana sadaka zao.
Tushangilie kwanza ile neno. Merci. Asante. Mama, utatusaidia vile kutayarisha kitabu cha pili ya Mambo, kitabu cha pili cha Mambo ya Kale, mstari 31, kipindi cha 31, please, 31 verset 5 à 12. 2 Chroniques chapitre 31 verset 5 à 12. Kitabu cha pili cha Mambo ya Kale, kipindi cha 31, shairi la 5 hadi la 12. Mbele mama atusomee verse ya pili. Nataka kuza kwanza maneno mwa kidogo usisahau. Kama unafuata usomi yetu mzuri, iko na taa ya kategori au seri ya watu mbalimbali. Mimi nasikia jina ya baba vile ndani, watu kama kufanya kazi na miti kama miti gani mimi nasikia pale. Banaanza kwanza leo na bakitu ya or. Watu wenyewe walikuwa na bakitu ya or yote banatosha, banaleta mpaka babiju yote yenyewe iko ya or, sema po ile tenda jenga vile nini hekalu kule. Na kwa mwisho Biblia inasema watu wale walikuwa wa baba na wa mama ambao walitumwa na moyo wao. Maana yake baba aliforce mtu. Haleluya. Kila mtu alitumwa na nini? Na moyo wake. Maana yake iko offrande volontaire, ukarimu yako. Hata kama changamuzi wanasimama hapa, kwa mwisho matoleo ya kila mtu kunatoka wapi? Ndani ya roho yake. Mambo unafahamu kwamba Mungu ni nani kwako. Unatambua vile kadiri ya mapendo ya Mungu kwako kwa nyumba yako. Nusu yetu yenyewe ingani mpaka leo ile iko kwa neema ya Mungu. Ndio kila mtu anarudia kudhamiria akisema, Musa anasema tujenge hema pahali pa kukutania na Mungu. Sasa mie mishasikia mitafanya njoo nini? Banaume, banani, Bamama kama ya kusokota ba kitu gani? Manake kila mtu kufuatana na kazi yake. Haleluya. Donc ile verset ya kwanza bila kuihubiri sana inasema tu nini? Ya kwamba kila mtu anapokea tena anatoa kufuatana na kazi yake. Ndio maana mbele ya kusoma ile verse tulitaka vile tuone kwanza watu kwa grupu ya kazi mbalimbali. Mambo kitu zingine tatolea itatoka kwa kazi yake. Mtu ya shamba vile itatosha kwa kazi yake. Kama tulikuwa na bashapanti hapa, mwingine atasema miko naleta yangu mbao mzima. Mtu ya orta sema miko na gramu 2 kwa harambee ya kesho nitaleta tu gramu 1 ile juu ya 2. Donc kila mtu anapokea kufuatana na kazi ya maisha yake. Na mimi nasikia vile ndani ya ile usomi neno ukarimu. Ukarimu. Lakini kitu yenyewe inaniguza sana ya kwamba wababa na wamama waliomjibu Musa na matoleo waliongozwa, walitumwa, walisukumwa na moyo wao. Hata kama mtu alikuwa na mwaye, kama yeye bado sikia kitu kwa roho yake, atafanya kitu. Sema ile mimi pana fika hapa kwa kujenga permanence kitu gani mimi pana ndani. Mambo kwa roho yake ndio kitu pana. Au kwa roho yake ingali ile pepo yenye Yesu anakutana naye kwa injili ya leo ile. Mimi mwenyewe anatambua mapendo ya Mungu. Hata papa na ubiri yeye mrefu, yeye nasikia kwa roho yake kwa mimi ndio kama iko kazi ya Mungu mimi siwezi rudishana nyuma. Mambo mimi najua kama Mungu amekusa kunitendea nini. Usomi ya pili inasema nini? Ndio usomi yetu tatu ile tutaeleza tu fupi fupi. Karibu dada. Namna baba anakataa kusoma Biblia, msaidie tu. 29 verset 1 à 12.
Mfalme Daudi akawaambia watu wote waliokusanyika, Salomoni mwana wangu aliyechaguliwa na Bwana yeye peke ni mtu dhaifu, hana nguvu nyingi zilizowezao kutosha kwa kazi kubwa kama hii.
Oui. Ok.
Kwa maana jengo hii haijengiwi kwa ajili ya wanadamu, ila kwa ajili ya Mungu Bwana.
Oui.
Mimi nimefanya bidii yote niyoweza kusudi niwekee tayari nyumba ya Mungu wangu. Nimeweka dhahabu juu ya dhahabu, fedha juu ya fedha, shaba juu ya shaba, chumba juu ya chumba, chuma juu ya chuma, miti juu ya miti, mito vya rangi mbalimbali na vya jumi, bizimi hodari za rangi au za batabato, vito vya kila namna na marimari nyingi sana.
Oui. Oui.
Yote natoa kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu, kwa namna naipenda mno. Juu ya hayo nimeweka bado akiba kwa ajili ya hekalu takatifu. Talenta 3,000 za dhahabu, yani dhahabu ya Ofiri. Talenta 7,000 za fedha safi ili nifinike kuta za nyumba vya ndani. Basi dhahabu yoyote iliyoko bado na fedha yoyote iliyoko au johari lolote lililotoka katika mikono ya sonari na kati yani akubalie kulitoa leo na kuliweka wakfu kwa sababu ya Bwana. Jemadari wazee Na jamaa yote, wajemadari wa vioko vya Israeli, wajemadari wa vikoo vya Israeli, wajemadari wa maelfu na maemae na majemadari wa kusimamia kazi za mfalme wote hayo wakakubali kutoa kwa mtumishi katika hekalu ya Mungu talenta 5,000 za dhahabu, sarafu za dharika 10,000, talenta za fedha 10,000, talenta za shaba 18,000, talenta za chuma 100,000. Mali hiyo yote yaiweka katika hazina ya nyumba yake Bwana, pamoja na johari zote zilizokupatikana kwa madaraka ya Elikali na Gersoni. Watu wote wakafurahi mno kwa sababu ya mambo yaliyotendeka, kwa kuwa walikajitolea namna hii kwa Bwana kwa moyo wao wote bila kinyume. Hata mfalme mwenye akifurahi sana, akamshukuru Bwana mbele za watu wote waliokusanyika pale, akasema, Mutukufu we, ewe Bwana Mungu wa Israeli baba yetu, tangu siku za kale mpaka milele. Ndiwe Bwana mwenye ukuu na nguvu na uzuri na uwezo mtukufu, kwani yote yaliyoko mbinguni na duniani ni yako. E Bwana, ndiwe mwenye ufalme, ndiwe uliye mkuu wa vitu vyote. Utajiri na heshima zatoka kwako, ndiwe mtawala yote. Mkono wako muna ezi nguvu, ndiyo mikono wako vitu vyote, aupate ukubwa na imara. Amen.
Amen. Shangilia ile neno. Neno mzuri tamu. Mbele sisi kupokea usomi ya mwisho na ya tatu. Hapa unasikia nini? Usomi yetu iko refu, lakini inaeleza maneno yenyewe nitafupisha nikisema nini. Hapa unasikia sauti ya mfalme nani? Mfalme nani? Usomi yetu tunazungumza juu ya mfalme nani? Daudi. Daudi anataka ajenge nyumba. Shalom, eh? Mfalme Daudi anataka ajenge nyumba. Nyumba ya nini? Au nyumba ya nani? Nyumba ya Mungu. Ndio Daudi anakala anasema, nyumba hii niko natafuta kujenga haiko nyumba ya mtu, lakini iko nyumba ya nani? Ya Mungu. Manake ilfo nifanye kazi ile nzuri sana, ikuwe nyumba yenye kupatana na sifa ya nani? Ya Mungu. Nyumba ya Mungu ndio sitajenga ovyo ovyo. Tena wakati Daudi alitaka kujenga nyumba ile ya Mungu, templo, Mungu alisema hapana, we Daudi, kupitia bavita mbalimbali wele mikono yako limwanga damu sana. Maanake mikono yako haiko safi, wewe jenga na mimi nyumba, lakini mimi nakubali iko mtoto yako Salomo njoo atafanya nini? Atajenga. Daudi nasema merci. Kama Mungu anakatala mie njoo nisijenge ile nyumba, lakini mitatayarisha vitu yote ya lazima kwa ile majengo. Mitatoa. Mambo mtoto wangu Salomo angali kijana, hana nguvu, hana kitu. Kama ninamwachia ile kazi itamushinda. Haleluya.
Kazi ile kama wewe naacha na mimi itashinda mimi. Kazi ile kama banaacha tu na barenouveau ya kwamba bawezi weza. Na hata kama barenouveau ya Mongwalu sur place baisha pandisha nyumba ile kunevo uko naona pale nusu yake ya kupita $100,000, kama banasema batu ya Mongwalu pale namna banaanza bamalize nyumba ya etage na kulaka franga mingi bawezi weza. Ndio Daudi anasema hivi, kama mimi naacha kazi ile juu ya petit yangu Salomo itashinda ye. Mie namna niko na kitu, Mungu ananibariki. Niko na moyen, mitatia kila kitu. Ndio anaweka dhahabu juu ya dhahabu, kama pesa juu ya pesa, dolari juu ya dolari, nani argent juu ya argent, kama cuivre juu ya cuivre, bambao juu ya mbao, kama anapanga panga bakitu yote ya lazima mbele mbele. Haleluya. Na pale mfalme anapanga panga bakitu ile mbalimbali kufuatana na mwai ya nani yake. Parce que mfalme yuko na kitu yote. Alors, tena anauliza, anasema kati yenu, na mimi nauliza wewe vile pale, uniangalie kwanza, mimi nazungumza na wewe. Ba macho ingine nipa naona mtu ile pale macho yake naenda wapi? Ndio sasa mimi naona macho ya ile pale. Merci. Siwezi leta na wewe uwanja wewe pana tipo. Na tipo ndio bazibembeleza na nyimbo. Haleluya. Alors, mfalme anauliza kati yenu hapa nani iko tayari ye vile amtolee Mungu? Batu te balijikuta tayari. Ndio unasikia ba jemadari, ba chef fulani fulani, baongozi kama ya niveau gani, kila wanasema kwa Mungu tu siwezi rudishana nyuma. Mambo huku mfalme alishapanga bakitu ile iko kwanza matoleo ya nani? Ya mfalme. Epui Mungu hawezi kubariki we kupitia matoleo ya mtu mwingine. Matoleo ya mtu itabariki tu nani? Ye mtu na nyumba na jamaa yake. Sema hata kama mfalme ashapanga bakitu mingi, hata kama batu ya Mungu alobesha panti nyumba ile kunivyo ile pale, fo sasa mimi mtu ya kwamba nisirudie nyuma. Tena hapana tu si batu ya kwamba iko mie fulani na jina yako. Mie fulani ifo mimi vile niingize mkono wangu ndani ile kazi yangu itakuwa nini? Mwingine anafanya, mwingine anafanya, mwingine mpaka watu wote banajaa na furaha, sema iko hivi, kazi ya Mungu ifo itembee hivi. Mfalme anaona anafurahi, asema merci. Kama iko hivi, hata kama batajenga na maisha kufa, niko sure nyumba ile ya Mungu itajengewa kufuatana na jibu ya kila mtu. Kufuatana na jibu ya kila mtu. Na vile Daudi anasema hivi, kufuatana na ukubwa ya kazi hii, ukubwa ya jengo hii, ya majengo hii, ya nyumba hii, kama mipana prepare petit, mipana saidia petit, itamushinda. Mambo iko kazi hii kubwa sana. Haleluya. Mambo iko kazi kubwa sana. Unajua pale ndio tuko najenga centre charismatique yetu ya paroisse. Tukimaliza nyumba ile, tuko na nafasi nyingine ifo tujenge manyumba nyingine, hata kama nyingine tutaongeza na miti miti. Kwa sababu wakati tuko na kazi moja pale, activity au mkutano, tusiteseke. Na ndani ya ile nyumba batuombe. Ndani ya ile nyumba siku moja mimi natoka kama wapi, miko naingia mitalala kwa permanence hapa. Unajua kama Renouveau wakati yake ya safari yeye analalaka kwa permanence. Hapa permanence iko wapi? Hapa kama miko naenda kama kupilipili usiku naingia na mingali hapa. Miwezi tafuta nyumba ya mtu. Miwezi tafuta vile nyumba ya berger. Mita tafuta njoo nini? Permanence. Berger vile itakuta mie pale. Njoo iko na lazima ikue pale. Sema kwanza na mie wakati ya vita batu bapana kimbiaka ku permanence. Ndio maana ujumbe hii ya kujenga ile permanence paroissiale iko kwa kila mtu. Verset yetu ya mwisho nasema nini mama? So, ukwe utusomee verset yetu ya mwisho ili tupite sasa kwa hatua ya kufuata. Ninakumbusha tena, verset yetu ya kwanza inatufunza kama kila mtu alitoa kufuatana na kazi yake. Verset yetu ya pili inazungumza sasa juu ya mfalme. Sawa, tuseme responsable yetu mkubwa yetu yuko berger. Nasema nyumba hii Mi peke itashinda mimi. Nani kati yenu alini kwenda kwa mimi kwenda kusenka mimi kwenda ku nani kama ku Sainte Trinité, wengine waenda pilipili, wengine wapanda kule, wengine sayo, wengine ni kwenda uliza kama banani biko tayari banisaidie tumjengee Mungu nyumba. Na kwa bahati mzuri tunakuta kumungwali batu mingi biko tayari, kwa kwamba watu mingi biko tayari, kule kumbijo batu biko tayari, mpaka yeti batu biko tayari. Na kama Berger alituma ujumbe kwenda kufanya suivi, na waza atasikia na furaha, Mungu asante kwa kuwa kitu yote yenye tuko nayo vile inatoka kumkono ya nani yako. Angalia batu banakubali bakusaidie, basaidie kazi yako. Verse yetu ya mwisho inasema nini? Iko kitabu cha pili cha Mambo ya Kale kipindi cha 31, verse njo 5 mpaka 12. 31 verset 5 à 12. Ndio mama.
Habari ilipoenea wana wa Israeli,
Habari ya hii majengo ilishafika kwa masikio ya Barenouveau yote.
wakaleta malimbuko ya ngano, ya divai, ya mafuta, ya asali na ya kila kitu walichovuna.
Aha. Oui. Merci.
Wakaleta pia zaka za vitu vyote, maana Waisraeli na Wayuda waliokuwa wenyeji wa miji ya Yuda.
Oui. Okay.
Wakaleta pia zaka za wanyama wa mifugo wakubwa na wadogo,
Ile wafugaji ndio. Okay. Maana yake pengine matolea nini ng'ombe, mbuzi, kondoo, makuku. Oui.
na zaka za vitu vyote vilivyokuwa wakfu mali ya Bwana Mungu wao. Wakayaweka mafungu mbalimbali.
Okay.
Walianza kuyaleta mwezi ya tatu,
Batu balianza kutoa kutoka mwezi ya tatu
wakamaliza mwezi ya saba.
mpaka kumwezi ya saba bila kukata.
Hezekia na wakuu wake wakaja kuyaangalia mafungu,
Waongozi wanakuya kuona matoleo.
wakamshukuru Bwana nao Waisraeli watu wake.
Bwana, merci. Acha ta pale, acha pale. Haleluya. Wa responsable waongozi wanakuja kuona, twende ona kwanza matoleo ya kwamba harambee ya kwamba. Tupande kwanza ku secteur kule ku 5000. Ba renouveau ya Sainte Trinité, ya Saint Paul huko. Batu baisha fika matoleo, batu balisikia. Biblia inasema hivi, ujumbe wakati ujumbe message ilishafika, batu yote banapokea, ndio batu banaanza mara kufanya nini? Kutoa. Banaanza kutoa kutoka mwezi ya tatu, mwezi ya 4, mwezi ya 5, mwezi ya 6 mpaka mwezi ya 7. Maana yake balitoa bila kukata miezi ngapi? Miezi 5. Kwetu tunaanza presque, tuseme leo iko presque tunaingia karibu mwezi ya pili. Mambo tuko le 31 janvier leo. Mwezi 5 itakuwa mwezi ya pili, mwezi ya tatu, mwezi ya 4, mwezi ya 5 mpaka mwezi ya 6. Haleluya. Donc iko harambee tuko naanza leo mpaka waongozi ba berger batakutanika kufanya evaluation ku mwezi ya 6. Mpaka mwezi ya 6, est-ce que tuisha eneza $50,000 hata nusu basi ya 100,000? Est-ce que tuishafika hata 50,000? Est-ce que tuishafika 100,000? Ndio bakale baone sasa tunaweza kuita bafundi kutoka mwezi ya pili, mwezi ya tatu, mwezi ya 4, mwezi ya 5 hadi mwezi ya 6. Shalom. Eh? Est-ce que unasikia ndani ya Biblia kama mtu mmoja alitoa mpaka yeye kufa? Eh? Mtu mmoja hapa banasoma anatoa mpaka yeye kufa. Matoleo pana waka mtu. Haleluya. Donc banatoa non-stop, banatoa bila kukata.
Et puis acha nikwambie tena, mambo mtu anafahamu yeko na mtolea nani. Kama wewe panafahamu kitu, toka hapo na mlango ile au kwenda na mlango ya kule. Kama wewe panafahamu ile iko safari ya watu ni biko nafahamu kama Mungu ni nani na kama Mungu ile nafanya na mie nini. Shalom. Eh? Siku moja nilitoka kwenye nilikuwa fanya kazi pembeni kidogo, ndio nikafika, nilikuya kukonje, napita ku village. Ilikuwa siku ya Mungu hivi. Nilienda nisali kwetu kwenye nilizaliwa. Na nyumba ya Mungu ya kwetu balijenga hapana na brick, ilikuwa na majiwe, mawe. Na unajua kama majengo ya mawe mpaka banapandisha na mawe, inafika kwa wakati fulani inachokaka mbio. Itapasuka vile mbio. Mimi naona mbele pale pale kabisa kabisa ishakatika pale vile deja problem iko. Na kwa bahati mzuri kwenye nilitoka na niko nafundisha, nilisema namna niko naenda kukonje un dixième yangu ya salaire ya miezi 2-3 mitaenda tolea kwa chapelle wapi ya kwetu. Mambo mimi nilitoka kwa ile chapelle, ndio mimi natoka mimi naenda niko natumika fasi nyingine. Mimi najua nyuma yangu vile Bakristo ya kwetu biko nafanya nini? Biko naniombea. Basi mkale kula na amani, Mungu abariki nyie kule. Sababu namna Mungu ananibariki na kazi iko naomba siku moja nirudishe raporo ya kazi ile wapi? Kunyumba kwenye ninazaliwa, kwenye nilipata ubatizo. Ndio nikafika siku ile, haikuwa hata wakati ya malimbuko wala wakati ya nini. Nilitumwa na moyo wangu. Haleluya. Ndio kwa bahati mzuri panaona tunafika wageni, sema tuko na mgeni mtoto wetu maana anakuja hapa kisha miaka. Ndio nikasimama na basalimu. Sema ndio kwenye tulienda Mungu anatubariki na kazi. Na leo niko na kadiri ya matoleo yangu moja tu, ya kadiri ya saki ya sima moja kwa msaada iweze kutengeneza ile parti ya nyumba niko naona pale. Haleluya. Mtu alilomba eske balipanga batatengeneza pale, mie peke niko na nini? Niko na macho na niko naona vile, na mimi najua vile mafaa ya nyumba ile kwa ajili ya maisha yangu. Sema na mimi kwanza hivi Mwaka wa jana kitu moja jina yake corona. Basema miko matata miko nakuya nifunga kwa mlango ya nyumba ya Mungu. Si pale teseka. Banafunga tu nyumba. Baba funga mlango yako eh? Banafunga tu ya nani? Ya Mungu. Si pale teseka hapo. Basi batafungula siku nyumba ya Mungu anafanya na wewe nini? Eh? Sasa banafunga yako. Bulo yako vile baba nafunga, keka yako vile baba nafunga, boutique yako vile baba nafunga. Me banafunga njoo ya Mungu. Tunateseka. Si tulianza kutangatanga kwa kiwanja ya paroisse pale, mtu takuwa na kiti yake anakala tu kiwanja pale. Bapadiri biko nafanya ba ceremonia hapo kule, wewe unasikia tu na masikio. Nafanya tu kwa jina baba mwa tu ndani ya hewa kule. Wewe huwezi kuaminika vile. Iko kisha basi ndio balianza kutuhurumia, batatuma mlindamani mwa kuya kamata hata basi matoleo tu ukaristia njoo pale. Parce que wawezi leta batu bakomunika inchi. Tuliteseka, tulikonda. Mpaka kiroho ya watu wengine ilishuka. Mambo nyumba ya Mungu walifunga. Ndio kutoka pale we ungefahamu kuliko mie. Na mimi vile mimi nafahamu sawa na wewe ya kwamba bila nyumba ya Mungu siwezi kuishi. Bila nafasi ya sala kama maisha yetu itakuwa je. Ndio maana ile temo yetu tunaleta na wewe, mimi peke niliona sasa hapana. Ile kwa nyumba ya Mungu ya kwetu. Mimi nilizaliwa hapa. Mimi nasikia mimi nilipata ubatizo vile hapa. Na mimi nilifanya mwai yote kwa 1997, mwaka 1997. Wakati tuko nafanya mariage vile, mimi nikataka kwenda na mariage yangu kwa paroisse, tulifanya yetu mariage kwa chapelle ya kwetu. Mambo ile ndio kwetu. Ndio sasa nyumba ile isha kunisaidia mara ngapi? Na mie kama nyumba ile iko nabomoka, mimi nitaona tu hivi na iko nanisaidia. Haleluya. Nilitumwa na moyo wangu. Na watu wote banasutuka sana, iko bien comme ça tutatafuta hata nini mchanga iko tu iko hapa chini hapa kubonde hapa, namna Posha sima mbili inaonekana ile itasaidia kutengeneza tu parti ile haki tu. Haleluya. Entre-temps na Mungu vile kuna sikia na Mungu vile kunaona. Sema omwe fulani anakumbuka kazi yangu. Na kupitia kwa matendo hivi hivi ndio Mungu anakumbuka vile watu wengine. Watu banapokea na furaha, watu banaanza kutolea bapata, bakuku, bambuzi, bangombe, banini, bafranga kutoka mwezi ya 3 hadi mwezi ya 7. Si tu kunaanza ndio kwa mwezi ya 2 mpaka mwezi ya 6 ndio batafanya evaluation. Na kisha ile evaluation ndio batasema sasa kutoka mwezi ya 7 tutaendelesha tena kwa sura gani. Mebalitoa bila kuchoka, bila kukata. Renouveau, mitashangala kama wewe unaweza kutolea Mungu matoleo yako na kukatakata na kuchoka. Et puis niko na ulizo moja tu. Mungu yuko anatutolea maneno ngapi kila siku? Ha? Hapa iko hivi. Kama Mungu alifunga tu hewa yenyewe tuko navuta ile, Mungu akifunga tu hewa. Wengine wanasoma hapa wanaitaka nini? Oxygen, eh? Hewa ile yenyewe tunavutaka. Ha? Kama Mungu asema acha mifunga tu ile, dunia iweze kukauka sasa. Ha? Dunia itakauka kukauka. Mambo si yote tuko na ishi juu na ile hewa. Tuko naishi na ile hewa. Na iko ya bure. Haiko ya kulipa. Mungu akikausha tu bamai yake ile. Ha? Donc tuko na beneficie na maneno ngapi kwa mkono ya Mungu? Na kama Mungu anasema si ba renouveau ya paroisse ya Mongwalu mzima tumjengee salle de prière moja. Pale Mungu analomba kitu ya ajabu sana. Haleluya. Sisi hatukuenda kufurahi nini sherehe ya kufungula paroisse ya Ndibe. Nani alienda? Siku mtu mmoja hapa alienda. Bajumbe ya hapa iko nani Justin Trajiro ndio alienda ku secteur, eh? Mimi nilisikia sisi kama si alienda. Nani aliona paroisse ya Ndibe ku nini ku réseaux sociaux ku Facebook? Mtu pale aliona hata ku telefone, eh? Ku telefone au ku WhatsApp. Nani aliona? Uliona ku telefone? Iko majengo makubwa, iko Bakristo ndio wanafanya. Banajenga nyumba ya Mungu makubwa sana, tena basha jenga na kuvaa ya bapatiri vile. Haiko sema kama diocese ndio inaleta franga, haiko vile paroisse ya Nyakasanza ndio inaleta franga, iko secteur ile ya pale. Banajenga parokia. Na banajenga parokia niko na ngara kupita parokia yetu ya Mongwalu. Bakristo. Mambo kila mtu leo ifo tukokote neema ya Mungu irudie kwetu hapa. Padri akuwe kwetu hapa. Sakramenta irudie wapi? Katikati yetu hapa. Kwenda tembea kwa Mahagi, ku diocese ya Mahagi tuseme tu. Na ona namna bado biko najenga ba chapelle, bado biko najenga kama banini, bado biko najenga ba paroisse. Unafika Kunioka paroisse ya kwanza, unashuka Kungote, nouvelle paroisse iko pale. Paroisse mpya iko ku centre ya Ngote pale. Unaenda ku Ame. Ba mama ya Ame biko plein hapa. Batu benye bashafika kusoma Ame muko hapa. Ku Ame paroisse iko pale. Bakristo banajenga no juzi juzi hapa. Ngote banajenga. Kule kama wapi biko najenga. Fasi fulani biko najenga. Unaenda Kundrele centre batu biko najenga. Kule batu, mambo hapana. Il faut neema ya Mungu irudie kati yetu. Tusiende tafuta tena sakramenta kilometre 20. Il faut irudie wapi? Kwetu. Parce que iko kwa mafaa yetu. Haleluya. Nasema kwa sauti ya chini, eh? Nyumba ya Mungu permanence haiko kwa faida ya Mungu, lakini iko ndio kwa faida ya nani? Yangu. Kwani kati yangu na Mungu mwenye iko na lazima ya mwenzake iko ndio mie. Hata bila mie Mungu tabakia yake Mungu tu. Bila nyumba ile Mungu iko na nafasi yake. Bila paroisse ile, bila diocese Mungu iko na makao yake. Lakini si ndio tuko na lazima tujenge nafasi moja yenye itatusaidia kukutana na Mungu. Na kwa kweli sikia, ba mazimu mingi tuko naona aisha sumbua watu ajabu. Kama watu banamfunga Banafaa tu mwa yote afika tu ku permanence na eko nafika na kupola mara moja. Mtu ashaona kitu hivi. Baba ndo ombea ye anafika tu ku permanence ya Renouveau. Anafika tu na ile iko mwisho ya fujo vile mara moja. Tushaona mara mingi. Mwingine balozi balikuwa karibu bakula ye. Anakimbia tu kwa permanence asubuhi, wewe lala je? Bayako yenyewe baba alifika leo, baba alifika. Baba alifika. Haleluya. Balikuwa afikie kwa mwingine usiku na mchana, lakini tangia analala tu kwa permanence. Na yeye bado kutana na berger. Yeye bado kuona taba intercessor ya ajabu ajabu. Kulala tu kwa permanence kwa kuwa iko mahali matakatifu, nafasi ya sala. Pale tu kimya. Shalom. Eh? Kila mtu atatumwa na moyo wake. Ndio maana tunaenda kuomba kwa ajili ya makazi yetu mbalimbali. Tunaenda kutolea kazi yetu mbalimbali mikononi mwa Mungu. Na kama waongozi walishasema na nyinyi mbele, kama leo tutaombea vile vyombo vya kazi mbalimbali. Hata kama haiko hapa, kila mtu atataya jina ya kitu yenyewe anatumiziaka kwa kazi yake. Simama. Simama. Funga kwanza macho yako. Fikiria tena usomi ile dakika nusu, sekunde nusu. Angalia ukubwa ya kazi ya Mungu. Kumbuka vile mafaa ya nyumba ya Mungu. Nilikumbusha wetu magumu mwa tulipata. Wakati banafunga nyumba ya Mungu, angalia namna tuliteseka. Kumbe nafasi inajengwa kwa jina la Mungu iko ya lazima sana. Na kwetu katika kikundi cha Renouveau Charismatique tuko na lazima ya permanence kubwa kwa niveau ya parokia enye itatusaidia kukutana na Mungu kwa maneno yetu mbalimbali. Funga macho yako, angalia. Sasa Mungu anataka sema na we nini? Mfalme Daudi anasema mie nitafanya hivi. Ba mama banajibu, ba papa banajibu, batu ya balenga na banajibu, batu ya kusokota bauzi mbalimbali banajibu, batu ya kazi ya oro banajibu, bashefu banajibu. Wewe unajibu nini? Waimbaji watuletee ile wimbo maisha yangu nimpe nani? Funga macho yako, weka mikono yako wazi na unapokea ile wimbo.
Maisha yangu mie nimpe Yesu atawale.
Funga macho yako, weka mikono yako wazi. Fungua mikono. Maisha yangu mie, nimpe nani leo? Maisha yangu nimpe Yesu atawale.
Maisha yangu mzima nimupe nani leo? Maisha yangu yote
Kazi mbalimbali. Kwa kuwa Mungu ametubariki na juhudi. Shukuru kwanza Mungu ambao amekuletea nguvu, uko na juhudi, uko na force, unaweza vile kutumika. Iko neema ya Mungu. Shukuru Mungu kwa ile force uko nayo tu sana. Ya kwanza nasema asante Baba kwa kuwa umetubariki sisi wote na juhudi na afya pia. Shukuru vile Mungu kwa ajili ya akili yenyewe anakupatia. Kwani uko na raison, uko na fikiri. Shukuru Mungu kwa ajili ya nguvu na kwa ajili ya akili. Unaweza kupanga maneno yako. Mwingine iko mwalimu, mwingine iko nafanya kazi fulani ya akili. Shukuru Mungu kwa ajili ya nguvu na akili yote. Asante Baba. Akili inatoka kwako. Wengine walipata diploma vile ni kwa neema yako. Wengine wanatumika na kazi yote iko nalomba juhudi. Ile juhudi ya mwili inatoka vile kwako. Na afya inatoka kwako. Ndio maana ya kwanza tunasema asante tena asante katika jina la Yesu Kristo. Shukuru vile Mungu kwa jina la kazi yako. Shukuru Mungu kwa kukubariki na ile kazi uko nafanya. Shukuru Mungu, sali tena. Kama uko nalima shamba, shukuru Mungu kwa ajili ya shamba. Shukuru Mungu kwa ajili ya udongo. Shukuru Mungu kwa ajili ya mimea mbalimbali yenye anaumba. Taximan, shukuru Mungu juu ya moto anakupatia. Fundi mbalimbali, shukuru Mungu kwa ajili ya chombo anakupatia. Shukuru Mungu kwa jina ya kazi yako. Uko unafanya kazi ya or, shukuru Mungu kwa ajili ya ile kazi. Bwana, tunakusema asante kwa ajili ya kazi mbalimbali ambao ulitubariki, umetubariki nao. Tunakushukuru kwa ajili ya kazi ya shamba na atu yote ambao unatuletea ikuwe udongo na mboleo, mimea, semence mbalimbali. Wewe ndio unaleta mvua inatoka kwako. Asante kwa kuwa uko na regulariser, reglementer kazi ya kila mmoja ikuwe ya bafundi. Mwenye kuleta mwaye yote ni wewe Bwana. Ndio maana tunakushukuru kwa kutubariki na makazi mbalimbali. Sema vile asante kwa Mungu kwa matunda ya ile kazi. Sema na Mungu, na kazi yangu ya jembe nimekuza kufanya kitu fulani, niko nakula, watoto tuko nasoma, tuko navala, na kazi yangu ya taxi mimi najenga nyumba, na kazi yangu ya lengana taya mema yenye Mungu anakutendea kupitia kazi yako ile unasali tena. Usielezee mtu, taya kwa masikio ya Mungu matunda yote yenye ulishapata kwa ile kazi yako. Mwalimu, shukuru Mungu kwa ajili ya kasalari kidogo unapata. Shukuru Mungu kwani unajenga nyumba na kazi yako. Shukuru Mungu kwani kupitia kazi yako huko unaweza kupokea bageni kwako biko na kula. Shukuru Mungu kazi yako inakuletea mwaya ya kukulisha watoto. Shukuru Mungu kupitia kazi yako huko unaweza kusaidia wajane, kusaidia wazazi. Shukuru Mungu kupitia ile kazi huko unapata cha kumrudishia, kumtolea kupitia envelope, harambee na kadhalika. Shukuru Mungu. Shukuru vile Mungu kwa ajili ya watu wenye Mungu anaweka biko na kusaidia kwa kazi yako. Kwa kazi yako mtu ya kama ya lengana au wapi uko na lazima ya baklia. Na baklia vile Mungu ndio iko naleta. Si batu ya shamba tuko na lazima batu ya lengana banunue basombe yetu. Kila mtu shukuru vile Mungu kwa ajili ya batu yote benye biko na bariki kazi yako. Taya jina baklia yako na unababariki. Sali tena. Bwana, ninasema asante. Kwani ni mimi ninapolima kumbe niko na lazima ya mama ya lengana ya watu ambao wanaweza kununua chakula kwangu ili nipate franga niweze kusaidiana naye na kusaidia naye vile eklezia yako. Ndio maana ninaombea bakilia ya kazi yangu yote. Wenyewe wananunuaka makala yetu, wenyewe wananunuaka bunga kwetu, wenyewe wananunuaka muogo, kila kitu kwa wakati wake. Mungu walinde na uendelee kuwabariki. Nasema asante kwa ajili ya bakilia unapatia ba taximen. Nasema asante kwa bakilia yetu kuna leta juu ya bakeka ya mama yetu. Nasema asante kwa kuwa wewe ndio uko unaumba ona uko naleta bapayer baweze kuleta vile franga na ndugu yetu bashengene. Nasema asante kwani kumbe huko natubariki kupitia wandugu wetu. Wabariki bakilia ya kila mmoja, waletee tena mwae zaidi Mungu, na wakuwe waaminifu kwetu. Baba batubakilie bafidele. Asante Mungu kwa kutubariki kupitia wale wakilia. Kwa jina la Yesu Kristo.
Lakini kila mara ulifanya kazi bila kuweka Mungu ndani au bila kumtolea sadaka ya mafaa. Sema Mungu asamea we kila mara kazi yako pale, leta na yeye sifa. Omba huruma ya Mungu vile jua kazi moja ile tusali. Lakini Bwana, kila mara nilitumika bila kukusifu, kila mara nilivuna bila kukurudishia malimbuko. Kila mara Bwana, mazao ya shamba yangu haikufika kwa kanisa. Kila mara Mungu, mapato yetu, franga yetu ilitutuma kwa ulevi, kwa usherati, kwa kukunya na kadhalika. Utusamehe na usamehe kazi yetu yote. Kila mara tulitumika siku ya Mungu, tunakamata taksi yetu tunafanya siku ya Mungu, tulienda kubulo siku ya Mungu, tunaenda kuvunja sombe siku ya Mungu, au wakati ya maombi tunaenda yetu kwa kazi. Mungu utusamehe na usamehe kazi ya kila mmoja wetu. Popote tuliiba watu na kazi yetu, popote franga ya mtu inapita kumkono yangu sikuweza kurudisha, na kusiweza kusamea na kusamea vile kazi yangu yote. Samea batu ya taksi, samea bafundi mbalimbali, baklia yao wanaliaka sana jua kazi yao, lakini Mungu kuwasamehe. Samea ba commerçant, samea batu ya shamba na wasamee kila mmoja, kwa kuwa na kazi yetu hatukuweza kukumbuka wajane na wayatima, na kazi yetu tuko na kutolea matoleo ya mwisho tena na manunguniko. Huruma yako ikuwe juu yetu na juu ya kazi zetu kwa jina la Yesu Kristo. Takasa kazi yako na damu ya Yesu safi. Omba damu ya Yesu iweze kutakasa na kusafisha kazi yako. Omba damu ya Yesu juu ya kazi yako. Takasa kazi yako na damu ya Yesu. Takasa shamba yako na damu ya Yesu. Takasa moto yako na damu ya Yesu. Mashine yako na damu ya Yesu. Takasa bakae yako, babiki yako, metresi na damu ya Yesu. Takasa badokima yako, makaratasi yote ya kazi yako, badokima ya leta mbalimbali unalipa kwa ile kazi. Takasa na damu ya Yesu. Parcel yako takasa na damu ya Yesu. Keka yako takasa na damu ya Yesu. Sante Yesu kwa damu yako takatifu. Sokola bashamba yetu, babotiki yetu, bafarmasi. Sokola eneo yote kwenye watoto wako biko wanatafuta maisha mpaka kubulo. Njia ya bataksima, njia ya shamba. Takasa yote yote na damu yako. Na mimea iliyo shambani yako, nafasi ya makala, vyombo vya kazi yao yote takasa na damu yako Yesu, na ubariki kila kazi popote watoto wako wanatumikaka. Takasa tena na utakase katika jina la Yesu Kristo. Baeshek balao mbalimbali huko natumika grave hauonake mafaa. Vunja ile balao yote, ba malediction yote na ba vifungo yote na roho ya ulozi yote yenye iko naharibisha kazi yako. Fanya prière d'autorité juu ya kazi yako kwa jina la Yesu. Sali na uwezo, sali na nguvu katika jina la Yesu Kristo Mnazareti. Ninavunja uwezo yote ya shetani, uwezo yote ya walozi, uwezo yote ya uchawi na upuuzi juu ya shamba yangu, juu ya butiki yetu, juu ya farmasi yetu, juu ya bulo yetu, juu ya makontwari yetu, juu ya mimea yetu. Popote walozi waliloga shamba yetu, popote walozi waliloga butiki, waliloga makeka yetu, tunavunja ile mablokaji yote kwa uwezo wako Yesu. Vunja na nguvu, vunja na nguvu, libere kazi yako, vunja balaa yote ya peshi, vunja balaa yote juu ya jengo yako, masheti yako, libere kwa uwezo ya Mungu, jina lako Yesu. Tunavunja mapepo mabaya na uwezo yao yote, mablokaji yote, balana yote, maupuuzi yote, yote ambao iko nafunga funga kazi yetu na zika, iko naleta blocage kubulo, iko naleta éboulement, tunavunja katika jina la Yesu Kristo. Balaa ya jamaa, laana ya jamaa, umaskini ya jamaa, wote ambao wanatufuata kwa njia ya blocage, njala ya jamaa, au nom puissant de Jésus de Nazareth, tunavunja, tunaharibisha, tunasukuma katika moto usipite katika jina la Yesu. Sali na nguvu, sali na nguvu, fukuza balozi, vunja madawa na uchawi.
Yesu de Nazareth. Unahama sasa na kwenda kufunga chini ya msalaba wa Yesu Kristo. Au nom puissant de Jésus de Nazareth. Délivre shamba yako, délivre boulot yako, délivre chombo chako cha kazi, délivre moto, délivre machette, délivre jembe, délivre mbegu, kamata. Au nom de Jésus, tunakemea mapepo yote yaliyo responsable ya umaskini katika majamaa yetu. Pepo ya ulevi ondoka, pepo ya deni ondoka, pepo ya upuuzi ondoka, uchawi ya wazazi na batate ambao leo inageuka nzi katika zetu ondoka katika jina la Yesu. Ondoka mara hapo wewe shetani, na vitu vyako vyote na vyombo vyako vyote na dawa yako yote na walozi wako mbio chini ya msalaba wa Yesu Kristo, bila tena kuangalia nyuma. Na tunalibere kazi yetu, tunalibere nafasi ya lengana yetu, tunalibere nafasi ya boulot yetu au nom puissant de Jésus de Nazareth. Merci Jésus. Sema na Yesu abariki chombo cha kazi chako, au jembe, bara, taya, kila kitu yenyewe unatumikaka naye. Sema Yesu abariki vyombo vya kazi sali. Taya jina ya vyombo vya kazi vyako vyote katika ile maombi. Bariki majembe yetu Yesu, bariki machette, bariki makupukupu, mabari, mabeshi, balai, bariki drone, bariki taxi, bariki bomba saki, bariki keka, bariki kapitali yetu, bariki baduka, banyumba, bariki hangari ya kila mmoja wetu, ba atelier, ba mashine, bauzi shendane, batisi, kila kitu tunatumikaka nayo kwa kazi ya maisha yetu. Yesu, pita na kubariki, bariki kila chombo cha kazi ya kila mmoja aliye hapa na wale wasiofika. Bariki document na kalamu, bariki ba diplôme, bariki ba quittance, bariki ba document ya kazi mbalimbali, ba patente mbalimbali. Pita na kubariki yote Yesu Kristo. Asante kwa kuwa wewe unatembeza baraka yako juu ya makazi yetu, unapita kwa boulot, unapita kwa carré minier, unapita kwa shamba, unapita kwa dispensaire, unapita fasi ya lengana ya kila mtu. Asante Yesu, mwanga mvua yako ya baraka juu yetu, juu ya mikono yetu, juu ya kazi zetu, juu ya vyombo vya kazi mbalimbali ambao sisi tuko nafanya katika maisha yetu. Asante Yesu kwa kubariki vyombo vya kazi vyetu. Wewe unaishi na Baba na Roho Mtakatifu milele na milele. Amen. Sema na Yesu abariki kazi yenyewe itaanza kesho. Kazi ya jana na kurudia nyuma inapita. Sema na Yesu kesho kazi yenyewe itaanza kwa maisha yangu lundi ile ya kesho, ya tarehe ya kwanza, tarehe 1 ya mwezi ya pili. Yesu acha ikuwe na umbali mbali. Na kutoka kesho katika maisha yangu nione difference, réclamer difference ndani ya kazi yako sali tena. Tunataka tuanze safari mpya na wewe Yesu katika kazi zetu. Kutoka lundi le 1er février 2021 ni kesho. Sie watu ya shamba tuone umbali mbali. Ba ingénieur baone umbali mbali. Ba mama ya lengana baone umbali mbali. Ba commerçant baone umbali mbali. Ba fonctionnaire baone umbali mbali. Bafundi baone umbali mbali. Kila mtu kwa kazi yake aone umbali mbali ya ajabu. Merci Jésus. Acha mwaka huu 2021 ikuwe special, ikuwe mwaka wa pekee katika kazi yetu kutoka lundi ya kesho Yesu. Na ninajua kwamba utatuletea baklia, utatuletea mambegu, utatuletea mimea ya kupanda, utatuletea jua na mvua, kila kitu kwa wakati wake, na tutaona umbali mbali Bwana. Yote kwa sifa yako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Sema kwa mwisho na Mungu, banjia yako yote enye shetani alifunga, Mungu afungue na ibakia wazi. Na watoto wako vile ukuya bénéficier na ile baraka. Wajukuu wako wakuya kuta mlango ya baraka kwako iko wazi. Sema na Mungu, ba milango yote yenye shetani alifunga, funga balozi balifunga funga, avunje na ibakia wazi. Tusali tena, ombea maisha yako. Na sasa Bwana, milango yote yenye shetani alifunga, milango yote yenye walozi walifunga, Walifunga milango ya baklia, walifunga milango ya or, walifunga milango ya akili, walifunga milango ya shamba, walifunga milango ya mazao ya shamba, walifunga miguu ya baklia yetu. Yesu, vunja ile vifungo yote na ibakia wazi milele na milele, de generation à generation. Acha batoto yangu bakuya kuta milango ya neema iko wazi, bajukuu yangu wakuya kuta iko wazi, na generation yote ya kufuata wakute milango ya neema umeficha kufungua inabakia wazi. Acha walozi wasituke, umefungula milango wanafunga. Acha watu wa upuuzi wasituke, umekosa kufungua. Hata wenye wivu wasituke, umekosa kufungua. Na yote ambao walifunga mpaka walijua kwamba sisi tunakuwa wa maskini, acha wasituke wakute umekosa kutufungua. Uko na tubariki, tuko na kula, tuko na vala, tuko na jenga, tuko na somesha watoto, tuko nafanya maproje. Acha watu wote wakuwa wasituke na waone tuko naendelea Bwana. Na acha milango hii, milango ya neema, milango ya réussite, milango ya mapato ibakia wazi juu ya maisha ya kila mmoja wetu, de generation en generation. Na ufiche hao wote katika damu yako, na wamalaika wako watulinde, ile milango ibakia wazi mchana na usiku. Ndio maana ninasema asante kwa kuwa unatusikiliza na unatujibu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Linda ukimya. Merci Jesus. Kama unaamini sawa na mimi ya kwamba kupitia neno la Mungu, kupitia decision yako ya kumtolea Mungu sadaka ya kujenga permanence paroissiale, na kama unaamini ya kwamba kupitia maombi yako katika jina la Yesu maisha yako haitakuwa sawa ya mbele, shukuru Mungu kwa imani pamoja na mimi tusali. Bwana, nasema asante. Ninapoamini ya kwamba maisha yangu haitakuwa sawa ya mbele, ninasema asante. Na mwenye yuko tayari kuchanger maisha yangu iko wewe. Umejitayarisha kubriser chaîne ya umaskini katika jamaa yangu. Umekubali unifanye mimi nigeuke chemchemi ya baraka kwetu katika jamaa ya Papa Gabriel. Ndio maana mimi nasema asante kwa kubariki kazi zangu, kwa kubariki uzao ya tumbo yangu, kwa kubariki kazi ya mikono yangu, kazi yangu ya kiakili na kwa initiative yangu mbalimbali, ili nione difference katika maisha yangu. Ninasema asante tena asante. Asante sana Bwana kwa ile mabadiliko, changement yenye unatenda leo katika maisha ya wadada, katika maisha ya wakaka, katika mafoyer yetu na katika eneo nzima ya cellule yetu ya Pamba. Jina lako lipewe sifa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Na kama unasoma katika Zaburi, mwandishi anajiuliza, nitamtolea Mungu nini kwa mema yote aliyonitendea? Kupitia ile meditation yenyewe uko nafanya ndani ya roho yako, nitalika kila mtu atakuya kamata ye mwenyewe envelope yake na jeton na mafasirio itafuata. Nitaomba ndugu Eric akuya anisaidie kupasula ile bajeton, kuya kamata yako wewe mwenyewe. Dada moja akuya atusaidie na envelope. Ndio. Mtu ya kwanza tu, kila mtu unaungana kuya kamata yako, envelope iko naenda na jeton, envelope iko naenda na jeton. Tutaeleza baadaye. Nitamtolea Bwana nini Ile envelope na jeton mkononi mwako. Funga kwanza ta macho yako. Pima kusabula kwanza mema ya Mungu ndani ya maisha yako, ndani ya roho yako. Frère, sœur, kama ilikuwa ya kulipa, kama ilikuwa ya franga, kama mambo yenye Mungu anakutendea, kama itakuwa na facture gani? Ndio maana jeton tuko na gawa iko jeton ya promesse ya fer à béton. Nyumba yetu itakula karibu 2000 fer à béton. Na fer à béton moya iko $10. Bachuma chuma ile unaonaka banaingizaka ndani ya babrique pale. Ndio maana berger anasema nikuambie hivi, na ekipi yake wanasema nikuye niseme na wewe hivi, ya kwamba kutoka ile mwezi ya pili na mpaka fin ya mwezi ya tatu, hata kama iko je, piganisha we mtu ya mwisho, we pata hata ile fer à béton moya. $10 maana yake 20,000 tu. Na tena iko karibu mwezi mbili, unapata 2000 unaingiza ndani ya ile envelope. Unapata 3000 unaingiza pale. Siku unaona 5000 mbona unapatikana unaingiza pale. 500 vile unaingiza pale. Mpaka mtu ya mwisho aeneze hata basi fer à béton moya. Mtu ya mwisho. Na kama iko mtu ya mwisho ndio iko naenda kueneza fer à béton moya miezi mbili, harambee yetu ya kila juma itaendelea. Lakini ile envelope haiko kitu ya haraka. Wewe sasa kunivo yako, we pana mtu ya mwisho, wewe unajua maisha yako mzuri. Ndani ya mwezi mbili Mungu anaweza kukuletea tu fer à béton ile moja. Kila mtu atajibu kufatana na roho yake na kufatana na vile na volonté, unapenda, unataka ufanye kitu moya. Kama mtu ya mwisho, kama mama yangu kule miezi mbili, berger na ekipe yake wanasema mama kazana miezi mbili, kongolesha hata kidogo kidogo, hapana ngoja njoo mwisho ya mwezi ya tatu, anza kongolesha hata leo, 1000 francs inapatikana tia pale, 2000 inapatikana tia pale, siku unaongeza sensa tia pale, mpaka wewe unaweza basi hata 20,000 tu ya kadiri ya chuma ile moya. Eske wewe mtu mwingine vile utapigania moya tu? Kama Mungu anaweza kukubariki, unaweza kufanya promesse yako hata ya bara tano, maana yake $50 itoke kwa roho yako. Kama unaweza kupromete na Mungu, mimi niko naandika $100, miezi mbili nitapigania, nitapata, itoke jo kwa roho yako. Kama wewe unaweza kusema hapana, mimi nitafanya kwa buluma kwa jina la kazi ile ya Mungu, mimi naandika yangu $1000 itoke jo kwa roho yako. Na vile kama unatambua ndugu yako au mume wako au bibi yako hakufika kwa mkutano ya leo, kisha unaweza vile kumkamatia envelope ili mtu asibakia nje ya kazi ya Mungu. Sasa wewe utaandika jo nini? Fikiri. Jua jeton ile kuko fasi kwa kuandika jina yako. Kuko vile fasi ya kuandika cellule. Hapa iko tu cellule ya kwamba hawazi. Na kuko nafasi ya kuandika pesa kadiri yenyewe mnataka kuleta. Na tunakumbusha kwamba mwisho ya kurudia ile envelope itarudia kumwisho ya mwezi ya tatu. Usijiharakishe kusema kesho niko narudisha 5000. 5000 huwezi nunua hata sehemu moja ya nini ya bar ile. Pengine tuko nafahamu kitu tuko naita bar ile fer à béton. Na bila chuma ile nyumba wewe vile huwezi simama. Ndio berger nalomba na we hivi mama, kazana mpaka miezi mbili ile we peke we leta hata ngapi moya. Kwani nyumba ile takula ile ba fer à béton kadiri karibu 2000 na basima ngapi? Na total iko naenda kwa $100,000. Kama wewe unapunguza hata $10, mwingine pale anapunguza 50, mimi nakazana na 20, yeye anakazana na 60, Yeye anakazana na 15, kila mtu kadiri yake, kadiri ya roho yake, pamoja na Yesu tutajenga. Sasa inafika wakati ya kuandika majina yetu na kukomplete. Wakati tutamaliza kukomplete bajeto yetu, ndio tutapita sasa kuombea mapromesi yetu, Mungu atuwezeshe. Mambo mimi nitaandika hapa $40, lakini kama Mungu pana uwezesha mimi huwezi pata, tutaombea ile mapromesi. Kama hapa najua kuandika, mtu uko pembeni yako pale atapita atakusaidia. Kama unamaliza na pike unapitia na mtu mwingine. Na kama unajua kuandika, pita vile, tembea kati ya watu, saa zingine mwingine ajue kuandika, usaidie vile. Merci. Andika jina yako, tia vile seluli yako pale, na unaandika kadiri ya franga. Kama unafahamu maelezo yangu, mtu ya mwisho ataandika ngapi? $10, manake 20,000 francs kwa miezi mbili. Yeye pana kitu ya leo. Kama unapata magonjwa sasa, utaenda kujitunza hata kesho, hata 60,000 utalipa tu. Mais sasa iko 20,000 tu miezi mbili kwa kazi ya Mungu. Na kupitia majitoleo hivi Mungu iko naepusha juu yetu maneno mingi. Watu wengine Mungu unapunguza ugonjwa juu yao kwa maana biko napoteza mali yao kwa kazi ya Mungu. Ugonjwa nyingi ingia pale, Mungu unapitisha juu ya mtu mwingine. Kwa mfano kama unaweza kulomba sekuru mtu mmoja apite akomplete akusaidie. Watu wengine biko na big, kama unamaliza mnapita na kusaidia watu. Huku mtu mmoja anaweza kusaidia vile watu. Na big yangu hapa. Ndio papa kuya. Kama unaandika yako unapita unasaidia mwingine vile unasaidia mwingine mpaka wakati tunamaliza tutapita sasa kuombea. Tunaombea 20,000, tunaombea $50, tunaombea $100 yako tunaombea. Pamoja na Mungu tutaweza. Kitu moja tu iko decision. Haleluya. Kitu kwa andika pale, andika na decision. Na sasa kisha tukumaliza tuta jeton ile tutalokota, hautabakia na jeton. Na kama unapenda usisahau kama wewe promettre nini, unaweza vile kuandika ndani ya envelope yako kule. Mimi naandika kitu fulani juu ya jeton yako. Kwa sababu usisahau. Mambo jeton tutarudia naye kwa cénacle kwa paroisse huko. Bwana